Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za Dira ya Hope TV jina leo. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na ananisaidia katika lugha ishara anafahamika kama Boniface Muridhi. Karibu tuandamane hadi tamati. Na Rais William Ruto amesema kuwa serikali imejitolea kuimarisha ugatuzi ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa mujibu wa Rais Ruto, utawala wa Kenya Kwanza unashirikiana na magavana wote ili kukuza ukuaji na maendeleo kote nchini bila kujali msimamo yao ya kisiasa. Rais ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mkutano na viongozi wakuu serikalini huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, amekiri kuwa vitengo vilivyogatuliwa vimechangia pakubwa katika utekelezaji wa ajenda ya serikali ya mabadiliko ya kiuchumi bottom up. Mwanahabari wetu Grace Ahati na maelezo zaidi.
Katika juhudi za kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi, Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa kuimarisha ugatuzi kupitia ushirikiano na magavana wote bila kujali misimamo yao ya kisiasa. Rais ameyasema haya huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, katika kikao cha pili cha kitaifa kilichohudhuriwa na viongozi wakuu serikalini wakiwemo magavana, ambapo ameelezea kuwa utawala wa Kenya Kwanza unafanya kazi na magavana wote ili kuchochea ukuaji na maendeleo jumuishi. Katika mkutano huo, Ruto aidha alitambua vitengo vilivyogatuliwa kama rasilimali muhimu katika utekelezaji wa ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya bottom up, huku akitaja mpango wa affordable housing kama mojawapo ya programu ambazo ngazi mbili za serikali zinashirikiana kutekeleza.
We haven't made a lot of success in some areas because we have ignored counties. We have ignored working with counties. It is good for principal secretaries who are here and cabinet secretaries who are here to understand. And I wanted to say this in the presence of the leadership of the Council of Governors so that you know that we view the county governments as an asset and as an ally and a partner for us in the delivery of the plan for the people of Kenya.
Rais ameelezea kuwa nia yake ya kualika baraza la magavana kwenye mkutano huo wa kitaifa ni hatua inayolenga kuimarisha ushirikiano kati ya ngazi hizo mbili za serikali. Ili kuafikia hilo, Ruto sasa amewataka viongozi katika serikali ya kitaifa kufanya kazi kwa karibu na serikali za kaunti katika utekelezaji wa majukumu yao.
Synergy is important, and we must hem in and converge our thoughts, our plans, so that we can together change our country. Now, so just to allay the fears maybe sometimes you have that we take it for granted that we are working together. We don't take it for granted. We don't take it for granted that there is a working relationship that is not toxic, that is not hostile between us, because it gives us the opportunity.
Maoni ya rais yameungwa mkono na mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, ambaye vilevile amekiri kuwa ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti umekuwa na manufaa katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
This country had reached a place where it was almost breaking because of centralization of power. And if we claw back everything, it may not happen now. It may not happen in 5 years. It may not happen in 10 years. But there will be a revolt by the people because we will go back to the problems that we had before devolution. I want to urge us as members of the government of Kenya Kwanza, we are all on the same side. We all, for example, support.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Shukran sana Grace Ahati kwa taarifa hiyo. Tukiachana haya ni kwamba idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imewashauri Wakenya kujiandaa kukabiliana na viwango vya juu vya joto katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Idara hiyo inasema kuwa kuanzia Jumanne hii Februari tarehe 20 hadi Februari tarehe 26 Viwango vya juu vya joto vitakuwa zaidi ya nyuzi 30 katika kaunti za Turkana, Samburu, Marsabit, Mandera, Wajir, Isiolo, Garissa na Tana River, Lamu, Kilifi, Mombasa, Kwale, Taita Taveta, Kajiado, Makueni, Kitui, Machakos, Nairobi, Kiambu, Embu, Laikipia na Baringo. Hata hivyo, baadhi ya maeneo katika kaunti za Meru, Tharaka Nithi, Murang'a, Nyeri, Nyandarua, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia na Pokot Magharibi yanatarajiwa kupata wastani wa viwango vya chini ya nyuzi 25. Shirika la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO wiki iliyopita lilitangaza kuwa dunia ilikuwa na joto zaidi mwezi Januari kuwahi kurekodiwa mwaka huu. Na mbali na hayo ni kwamba wafanyikazi wa afya kutoka kaunti ya Kisii wametoa notisi ya kufanya mgomo kwa madai ya ukosefu usalama wao. Mgomo huu unaotarajiwa kuanza tarehe 4 mwezi Machi iwapo matakwa yao hayatatatuliwa. Katika mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa afya kitaifa ikiwemo KMPDU na KUSU, wafanyikazi hao wamesisitiza matakwa yao kusikilizwa kwa dharura na serikali ya kaunti, hasa mazingira salama ya kufanyia kazi.
We have sat down and we know that the ultimate power of workers comes with the skills that they have learned. And today we are issuing a 14-day strike notice to Kisii County that will commence on 4th of March if the issues that we had taken to the government have not been addressed.
Amen.
That is, the doctors, the health workers who are being victimized has not stopped. That is, the salaries that have been stopped are not reinstated. That the consultants and all the health workers have not been designated to the right positions and also promoted to the right places. So we are not begging as the unions, because when we lose that right to strike, then we become collective beggars.
We are here today as healthcare workers to just make a statement that we are dismayed in the manner that the county government have chosen to be disruptive, causing havoc among our members, actually transferring them arbitrarily and even demoting them without following the laid down procedure.
Shame.
It is a shame, and we have come here to say, if there is no order, if it is the governor who is causing disorder, we can actually cause disorder more than he can.
Yes.
We will send him back to Nairobi, where he came from, where people can organize him.
Wakazi pamoja na wafanyabiashara kutoka eneo bunge la Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya gavana wa kaunti hiyo Benjamin Cheboi kuzindua rasmi shughuli ya kuweka lami barabara ya Bondeni Mosque Bakery ambayo kwa muda imekuwa ikitatiza shughuli za usafiri. Wafanyabiashara hao wamemshukuru gavana kwa kuanzisha shughuli hiyo, huku wakimwomba kuwawekea mwangaza katika soko hilo ili wawe wakiuza bidhaa zao hata masaa ya jioni. Nele Sonjiru na mengi zaidi.
Wakisimulia furaha yao, wafanya biashara katika eneo hilo la Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo wamesema sasa wana matumaini kwamba biashara zao zitaimarika kinyume na hapo awali walipokosa wateja wengi kutokana na ubovu wa barabara hiyo ya Bondeni kuelekea Mosque hadi Bakery, na sasa ni fahari yao kwani gavana amezindua rasmi shughuli ya kuweka lami kwa barabara hiyo. Kadhalika wameomba mwanakandarasi wa barabara hiyo kuzingatia mipaka wanapoikarabati ili kutoa nafasi kwa wauzaji, wanunuzi pamoja na wanaotembea katika barabara hiyo. Hata hivyo, wafanyabiashara hao wameonekana kutatizwa na suala la ukosefu wa mwangaza katika soko hilo, huku wakimrai gavana kuliangazia suala hilo kwa manufaa ya kila mmoja wao.
Tunapofungua barabara mpya itawezesha biashara especially yenye katika nyuma za town ipate kuwa accessible na customers. Nisifute sana, tunaomba governor tukisema asante hata kwa taa ambazo zimewekwa, na bado town bado tunahitaji taa za kutosha. Tumepata barabara, lakini bado tunaomba taa, especially tuliwekea zingine za solar, lakini haikufanya.
So kwa public participation kama Ravine, juu ni public participation kubwa, tunaomba tuwekewe taa za kutosha ili biashara tuweze kufanya biashara hadi masaa ya jioni.
Wafanyabiashara hao vilevile wameonekana kukerwa na jinsi ambavyo wamekuwa wakibaguliwa katika kupewa nafasi za kuuzia bidhaa zao na kumwomba gavana kuingilia kati ili suluhu lipatikane.
Leo kuna mtoto wako hapa MCA. Tumeomba sana tingatinga itung'orotee hiyo nursery. Imekuwa mlima utafikiri si shule, yani shule. Tungeomba leo toa order tu tung'orotee hiyo nini ikuwe lebo. Tungeomba MCA wote pamoja na mkubwa wako mtusaidie.
Juma Omar ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara maarufu Baringo Business Forum, kwa upande wake ameliangazia suala la ukosefu wa ajira kwa vijana katika kaunti hiyo, akitoa ombi kwa gavana kupitia mwanakandarasi wa barabara hiyo kuwaajiri 80% ya vijana kutoka Eldama Ravine, akiongeza kuwa hili litapungua visa vingi vya vijana kujihusisha na wizi pamoja na dawa za kulevya.
Excellency, kwa sababu vijana tuko nao wengi hapa bondeni na hii area ya town, na vijana wetu ni wachapakazi. Tungependa contractor wa hii kazi, 80% ya hii kazi ifanyike na vijana wa kutoka area hii, bila kuchagua kabila, bila kuchagua rangi, bila kuchagua kimo. Vijana wa hapa watachapa hii kazi mpaka contractor atashangaa.
Gavana wa kaunti hiyo ya Baringo Benjamin Cheboi aliyeongoza uzinduzi huo ametumia fursa hii kuwahimiza vijana waliohitimu katika taaluma za kiufundi wazidi kuhitimu na ujuzi zaidi na kukumbatia teknolojia, ujuzi utakaowasaidia kuboresha hali ya kiuchumi na maendeleo katika gatuzi la Baringo. Hili linajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuwashinikiza magavana kutilia mkazo suala la teknolojia katika kila eneo bunge kwa kila kaunti.
Mheshimiwa William Ruto ambaye ni kiongozi wetu wa sasa ametushurutisha tuwafundishe vijana mambo ya teknolojia na mambo ya ujuzi aina mbalimbali. Na tayari tumeenda kuangaliana kuomba usaidizi katika nchi za nje, tuone kama vijana wetu ambaye wanajua kazi kama mambo ya plumbing ama mambo ya useremala ama mambo ya mechanical waweze kwenda kufanya kazi kule ng'ambo. Lakini hatuwezi kutafuta kazi kwa mtu aende ng'ambo kama hajui kutumia mkono wake ama akili yake.
Akizungumzia suala la kutoa nafasi za ajira kwa vijana katika eneo hilo, Gavana Cheboi amemwamrisha mwanakandarasi kuajiri vijana kutoka eneo hilo, jambo ambalo limefurahiwa mno na wakazi hawa.
Kazi yoyote ndogo ndogo ama kubwa kubwa, bora kuna uwezo hapa. Wapi contractor? Contractor, mimi nataka kupatia wewe directives. Wakati utakuwa unatengeneza hii barabara, hakikisha kwamba kila kazi yoyote, hata ya kufagia barabara, kwa sababu najua mnafagianga barabara, ama kuweka kokoto, ama kutengeneza kukoroga kokoto. Sisi vijana ya hapa tuko na nguvu ya kukoroga. Angalia kama huyu, unaona hii? Hiyo mwili yote sinaweza koroga.
Kuimarisha miundo misingi ni suala ambalo limekuwa likiangaziwa sana na serikali kuu na zile za kaunti ili Wakenya wapate kuendeleza shughuli zao za kila siku bila tatizo lolote. Na kufuatia hilo, serikali za kaunti ziko mbioni kutimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya, hasa katika kuboresha barabara. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.
Na katibu mkuu hazina ya kitaifa Daktari Chris Kiptoo ameelezea wasiwasi wake kuhusu idadi kubwa ya Wakenya wasiolipa ushuru nchini, akifichua kuwa kati ya Wakenya milioni 20 walio na pini za KRA ni milioni 8 pekee wanaotimiza majukumu yao ya kulipa ushuru. Akizungumza wakati wa mkutano na wafanyabiashara wa Uasin Gishu mjini Eldoret, Daktari Kiptoo amesisitiza umuhimu wa kulipa ushuru kwa maendeleo ya taifa. Huyo hapa Kate Ndego na maelezo zaidi.
Katibu Mkuu wa Hazina ya Kitaifa Daktari Chris Kiptoo ameibua wasiwasi kuhusu idadi kubwa ya Wakenya wanaoepuka kulipa ushuru, akifichua kuwa ni 40% tu ya wamiliki wa pini za KRA ambao hutimiza wajibu wao wa kulipa ushuru. Aliangazia kuanzishwa kwa mifumo ya kidijitali ili kuimarisha ukusanyaji wa ushuru kama vile eTIMS ambayo ni jukwaa la kulipa ushuru kidijitali. Hata hivyo, alielezea wasiwasi wake kwamba wafanya Biashara wengi bado hawajafahamu teknolojia hiyo, akisisitiza umuhimu wa kulipa ushuru na kuwasihi Wakenya kutimiza wajibu wao ili kuchangia kuwepo kwa maendeleo nchini.
Kupitia kwa VAT walianza na ETR, ile Electronic Tax Register, na hiyo ilikuwa ngumu sana kufuatilia. Wakaenda kwa ile inaitwa tax invoicing TIMS. Pia hiyo bado kulikuwa na changamoto. Wakasema ndio waweze kufikia kwa kila mtu, tumeenda sasa kwa ile inaitwa Electronic Tax Invoice Management System, na hiyo eTIMS imeleta baraka kubwa, sababu tumepata mapato mingi, lakini pia wafanyabiashara wako na shida mingi, wengine hawajui kutumia.
Mwakilishi wa KRA Humphrey Watanga alieleza mikakati mbalimbali inayotekelezwa na mamlaka ya ushuru nchini KRA ili kufikia malengo yake. Vilevile alibainisha vikwazo muhimu vinavyozuia kufikiwa kwa malengo haya, akionyesha imani kuwa kusuluhishwa kwa vikwazo hivyo kutaleta maendeleo zaidi.
The challenge for KRA to meet the target pertains to some macroeconomic factors. The challenges that the country has been going through the first half of the year. Some of them are global factors that led, for instance, to the depreciation of our currency. We had issues to do with the high cost of commodities arising from the geopolitical factors that are happening in Russia and Ukraine. But also the PS mentioned the issue of disbursements from the Exchequer.
Daktari Eric Ruto, rais wa chama cha kitaifa cha wafanyabiashara na wenye viwanda nchini, anapongeza mfumo mpya wa kidijitali iliyoanzishwa na KRA pamoja na serikali, akisisitiza kuwa ni hatua muhimu kuelekeza utekelezaji wa usawa katika ukusanyaji wa kodi miongoni mwa wafanyabiashara.
Our business community are facing a lot of challenges, especially in terms of integration, the number of service providers, and the level of preparedness of the business community to be able to uptake the eTIMS that is a new policy by government and by KRA.
Rispa Simiyu akizungumzia mikakati ya upanuzi wa ukusanyaji kodi, aliwaahidi wafanyabiashara msaada wa kifedha na kuwahakikisha uwajibikaji mzuri wa mapato yanayokusanywa.
Has been said, the clarion call from the government is tax base expansion, so that even as we bring more into the bracket, then we reduce the burden and the liability and the burden really on those who are already in the tax bracket.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Kate Andiego.
Shukran sana Kate kwa taarifa hiyo. Na vijana na wakulima katika kaunti ya Laikipia wameombwa kukumbatia vituo vya teknolojia, habari na mawasiliano, kwa kimombo ICT hubs. Wakizungumza wakati uzinduzi wa kituo hicho katika eneo la Kiamariga, Gavana Joshua Irungu, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Marekani la ATC Kenya George Ondenyo na afisa wa kampuni ya Safaricom anayesimamia utekelezaji wa mitandao James Langat wamesema kwamba kituo hicho kitatoa fursa ya kubadilisha maisha ya wenyeji kwa kuleta huduma muhimu kwao kupitia mtandao na uunganishaji wa data.
This will be a branch of one of our vocational training, na kwa hivyo hii tutakuwa tunaimanage na hiyo njia, na kwa hivyo hii itakuwa nafasi kubwa tena vijana wetu, hata siku si wacha hata hiyo karatasi ya kuajiriwa kazi, kuna ile kazi mtakuwa mmejiajiri na kutengeneza pesa hapa. Ya tatu, hapa tuko na vitunguu zetu hapa, tuko na mboga, tuko na mambo mengine. Kuna wengine nilisikia wanakuza herbs which are very good, lakini shida yetu ni soko. Lakini kupitia internet ile hapa. Na kwa hivyo mimi nataka kumwambia kwamba most of the information ile mnafaa kuyapata hata kutoka kwa government services, ikiwa kuna kazi zimetangazwa, haufai kwenda ati kutafuta gazeti au nini, unakuja hapa, you access, you apply and you save hapa, na ni free of charge.
As ATC Kenya, we do this digital community program not just for connectivity, but to help us bridge the digital divide in the country. We understand that accessing communication is important for everybody in the county and is essential also for socioeconomic progress. Just like the governor had mentioned that you could actually open Your online business here, or you could register your business, and you should be able to continue doing your business equally, very easily by doing that. So our vision is to foster a more connected Africa, not just Kenya, leaving no community behind in our quest for universal connectivity. Today's launch embodies our commitment to this vision as we leverage our digital communities program and wireless infrastructure to bridge the digital divide and impact lives of the members of the communities we operate in. Our digital community program focuses on enhancing access to connectivity and community partnerships. We construct digitally connected spaces in literacy, career skilling, and healthcare services. Our DC serves as hubs of empowerment, enriching the lives of the community members, unlocking their full potential.
We partnered with ATC because this is a transformation that we believe in. At Safaricom, we are signed up to transforming lives, and we believe that everywhere we go in this country, we provide everybody we find with an equal opportunity to be able to succeed. By providing such initiatives where we come in and brought in free internet connectivity for the community, this is just ensuring that we are democratizing data, giving the opportunity to the communities that live within the vicinity of our sites to come and benefit. The benefit will be through digital enhancement of their skills. They can even use this facility to hold even their own social gatherings and meetings, and they can even be connected to the rest of the world in whatever is happening through the audiovisual equipment that we have put. We put in a television set.
Na kaunti ya Nairobi inajitayarisha kuandaa mashindano ya Safari Rally WRC yatakayoanza KICC, hatua ambayo kaunti inalenga kuimarisha uchumi na utalii. Mwanachama wa kamati kuu ya Nairobi, kaunti ya Nairobi anayehusika na masuala ya ushirikishi wa umma na huduma kwa wateja, Daktari Anastasia Nyalita amesema kuwa swala muhimu linaangazia urithi wa kitamaduni na utalii wa Nairobi, ikiwa ni pamoja na baadhi ya vipengele ambavyo Nairobi inajivunia kama vile kuwa na mji mkuu pekee duniani wenye hifadhi ya kitaifa.
For us, this is an amazing opportunity to showcase what Nairobi has to offer and to be one of the key hosts, the main host of the Safari Rally. Nairobi is a hub, is a business hub also for the region. So you come, you experience, you like it, especially with the people as well. Then voila, it's an investment opportunity for you. So for me is looking at, beyond just that, when you come and experience, and I have colleagues and I've met investors who've actually been in other countries, and when they come to Kenya and they actually bring their businesses here, quite a number, and they never leave. We are very confident. And deliberately as a county, we are working towards marketing Nairobi as a premier destination.
Mpenzi mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuwa nasi tangia mwanzo. Nimekuwa wako Dolly Mwirigi Mbuvi na Boniface Murithi amekuwa mtafsiri wetu katika lugha ya ishara. Kuwa na usiku mwanana.